Zungumza michezo na tuko hapa na mchungaji wa Simba kuyazungumza mengi. Kubwa zaidi ni adhabu ambayo amepewa mchezaji wa Young Africans golikipa Djigui Diarra. Wengi wana Simba walikuwa wanatamani kuona adhabu inatoka kwa ajili yake. Mchungaji, kwema?
Ah, kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Bodi ya ligi rasmi imekuja hadharani na kutoa adhabu kwa Djigui Diarra kwa vitendo ambavyo alivifanya kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Faini milioni 4 ikiwa imetofautishwa milioni 2 kumzonga mwamuzi, lakini milioni 2 kwa ajili ya kunyoosha kidole cha kati, kitu ambacho kinaashiria ishara ya kutukana, lakini pia amefungiwa michezo mitatu. Umelipokeaje hili mchungaji? Umeridhika?
Ah, kwa kweli haijaridhisha kabisa.
Kwa nini?
Ah, tukio ambalo limetendeka na adhabu aliyopewa ni vitu viwili tofauti. Alistahili kufungua miezi 6.
Alistahili kufungiwa.
Kufungua miezi 6 na faini ingekuwa hiyo milioni 4 hiyo hiyo. Milioni 4 imekaa sawa, ile faini imekaa sawa. Lakini faini ingekuwa miezi 6. Yaani mwaka upinduke, tukutane msimu ujao.
Yaani ukiwa unamaanisha angefungiwa michezo yote.
Yote angefungua michezo yote mpaka ligi itakapoanza. Kwa sababu ukiangalia kwa tukio ambalo amelifanya na adhabu ambayo ameipata, wala hata ukiviangalia haviendani kabisa. Haiwezekani tukatukanwa kwenye TV, tukatukanwa uwanjani, alafu mtu akaja akalipa milioni 2. Sio fair kabisa. Hiyo moja. Pili, kitendo cha kutaka kumpiga mwamuzi. Ilifikia hatua wachezaji wa Yanga wakawa wanamgombelezea asimpige mwamuzi. Mpaka rais wa Yanga akatoka jukwani, akashuka chini kuja kumgombelezea asimpige mwamuzi. Lakini hakutaka kusikia. Anashikwa, anakimbilia huku, anakimbilia huku, anataka kumpiga mwamuzi. Kilichoshangaza, mwamuzi eti kashushwa daraja, yeye ambaye alistahili kupewa kadi nyekundu hakupewa, kadi ya njano hakupewa, eti leo anakuja kufungua miezi 3. Hiyo sio fair.
Michezo mitatu.
Michezo mitatu sio sawa kabisa.
Hujaridhika kabisa.
Sijaridhika hata kidogo. Hata hiyo miezi 3 nisingeridhika, ilikuwa ni 6.
Sita.
Sababu kutoa kidole kile ni ishara kututusi wapenzi wa mpira wa Tanzania. Adhabu yake ilikuwa miezi 6. Kitendo cha kutaka kumpiga mwamuzi miezi, yani ilikuwa miezi mitatu mitatu. Mitatu kupiga mwamuzi, mitatu ya kutoa dole la kati. Kidole cha kati ukitoa ni ishara mbaya. Kutaka kumpiga mwamuzi ni ishara mbaya. Kwa hiyo ingebidi iwe 3 3 6 na ile milioni 4, yani 2 2. Kwenye faini sina shida. Shida ipo kwenye adhabu.
Lakini kanuni zimeorodheshwa kwenye hili mchungaji. Huenda bodi ya ligi inaenda kulingana na kanuni zinavyowataka wafanye.
Kama kanuni inasema dole la kati mtu akifanya ni milioni 2. Haya, kama kanuni inasema mwamuzi atakupigwa ni milioni 2. Sawa, lakini kanuni kama hizo kanuni zipo, wazifute ziendane na matukio ambayo yanaenda katika mpira wetu. Na ileti picha nzuri. Na hii inasababisha ligi yetu ni ya 5 kwa ubora kwa mujibu wa bodi ya ligi jana. Jana wamesema kwamba ligi yetu ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Iendane basi na matukio yanayofanyika. Diarra yeye anajifanya nani? Simba kafunga goli, anaenda anamkoromea mwamuzi wa pembeni. Hakupewa hata kadi yoyote. Mwamuzi akaja akafungiwa. Mwamuzi wa juzi kaja akashushwa daraja. Na hakuna mwamuzi ligi hii aliyoshushwa daraja, ni mwamuzi wa kwanza ndio huyu ambaye ameshushwa daraja. Maana yake tukio lilikuwa ni kubwa sana ambalo lilistahili hata kushushwa daraja. Hao wengine wamefanya matukio makubwa lakini wamefungiwa tu miezi 6, miezi 3, lakini ukashushwa daraja, maana tukio lilikuwa ni kubwa zaidi.
Wapo ambao wameshushwa daraja pia.
Lakini huyu kwa tukio lake alistahili liendane sawa sawa na Diarra kufungiwa miezi 6, miezi 3 haijakaa sawa. Hata watu wengi watalalamika sana, haijapendeza kabisa. Mechi 3.
Adhabu ya mwamuzi yenyewe ni sawa kushushwa daraja.
Yeye sikampendelea yule, kaona kama anambeba Diarra. Yeye sawa. Kilichofanyika ni sawa kushushwa daraja. Huku ameweka sawa. Ila kwa huyu mchezaji ndio kitu ambacho hakijakaa sawa. Na ingekuwa Simba ninavyojua mimi hapo do. Hali ingekuwa mbaya sana.
Ingekuwa Simba.
Hapo kwa Simba.
Kwa nini?
Mimi najua. Kwa sababu mwamuzi kama mwalimu alifungua miezi 3. Yaani kosa la mwalimu wa Simba kufungua miezi 3 liko sawa sawa na tukio ambalo alifanya Diarra, kweli liko sawa? Wewe fikiria tu. Huyu mwalimu ambaye mechi yake ya juzi ndo kaanza, alifungua mechi 3. Je, ukiangalia yeye tukio lake liko sawa na la Diarra? Tofauti kabisa. Sio sawa. La Diarra ni kubwa mno, ametusi wote wa Tanzania mpaka walio kwenye TV wametukanwa. Lakini ndio hivyo. Kaenda miezi mingapi? Mechi 3. Sasa mechi 3 kesho kutwa tu kama hakumfungia tu.
Nimeona mashabiki wa Yanga wanasema ni kama mnamhofia sana Diarra, ndio maana mnatamani kuona anafungiwa michezo yote.
Hapana, hiyo ingekuwa mtu yote angepewa. Hata kama ingekuwa Simba mimi ningesema kweli. Hata kama ingekuwa Simba kwa adhabu ingetolewa, mimi ningeona ni ndogo. Hata kama ingekuwa Simba. Mbona ukweli unaonekana na kila mtu anajua na anaona. Adhabu hii haikustahili, adhabu ni ndogo mno. Ni kama kufungiwa tu. Na hii kwake kama ameenda kupumzika tu.
Kwake kama
Ameenda kupumzika. Na alishaona amechoka kucheza kila mechi, kamua apumzike basi, ndio hivyo. Mbaya zaidi, huyo kiongozi wa Yanga aliingia mpaka kwenye pitch. Aliingia kwenye pitch kumamlia, lakini hakuna sheria iliyotumika mpaka sasa hivi.
mchezo ulikuwa umetamatika.
Sawa, mpira kwa bado wakati anamamlia pale. Mpira aliingia kwa ajili ya unajua mwamuzi akishatoka uwanjani. Mwamuzi akishatoka uwanjani, lakini akishatoka uwanjani ndio pale mtoto anaruhusiwa. Lakini mwamuzi akiwa yuko pale pale bado, ndio maana mwamuzi anaweza akatoa kadi hata kama mpira umeisha pale. Anaweza akatoa hata kadi nyekundu. Kwa hiyo lile jambo limetusikitisha sana wapenzi wa mpira. Hata kama ningekuwa upande wa Simba ningelisema sijaridhika kabisa na kitu ambacho kimefanyika siku ya leo.
Nini adhabu gani? Ndio miezi 6.
Ila mimi na wasiwasi bodi ya ligi wataongeza adhabu.
Una wasiwasi?
Bodi ya ligi wataongeza adhabu. Sidhani kama wataiacha iende hivi. Wataongeza adhabu nyingine tena.
Wameshatoa adhabu lakini.
Wataongeza kwa sababu haiendani kabisa na tukio lenyewe. Sio sawa. Swala Diarra mimi napinga kabisa. Napinga kwa nguvu zote. Hakustahili kufungiwa mechi tatu. Yaani hiyo sawa na kina mwalimu, hiyo sawa na kina Baka kipindi kile. Haiko sawa. Lakini mimi sishangai Yanga ambaye kufunga goli la mikono, Diarra nani huyu nani wanamuita Baka ambaye kufunga goli kwa kuongeza kwa mkono, sio yeye tu. Yanga ambaye kufunga goli Tambwe ambaye kufunga goli aliongezea mpira mechi ya Simba na Yanga akafunga. Kwa hiyo ni matukio ambayo tunayajua mengi ambayo Yanga anayafanya. Yanga ambaye kufunga goli limetoka nje ya mstari, likaingizwa ndani wala goli likafungwa. Kwa hiyo hatushangae kwa haya mambo.
Kwa kauli hiyo una maana gani mchungaji?
Nasemeje? Haya mambo inabidi yatafsiriwe. Kwa nini mambo yanatokea sana upande wa huu? Lakini yakitokea upande huu yanakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi sijapendezewa kabisa na adhabu iliyotolewa Diarra. Diarra alistahili miezi 6.
Diarra alistahili
Miezi 6. Yaani tukutane mwakani, yaani mwaka umepinduka ndio ligi nyingine ndio nakutana nayo. Ila kwa hii sijui lakini.
kwenye hii michezo mitatu ambayo Diarra amefungiwa.
Kwani timu national team kaitwa?
Hajaitwa.
Wawezi kumuita kwa tabia zake, hizi tabia za utovu wa nidhamu. Kila mechi zote za national team anaitwa. Hii hakuitwa kwa sababu ya tabia zake. Tabia zake hazijakaa sawa. Na hii kitu mimi nimechukiza, ndio maana nimelaani sana hii tatizo. Mimi napenda adhabu iendane na tukio mtu alilofanya. Hii hata kama ingekuwa upande wa Simba mimi ningelisema. Sio kwa sababu ni Yanga, hapana. Hiyo iko sawa. Maana hizi mechi tatu inaweza kajirudia tena. Mimi naunganisha matukio. Kumfokea mwamuzi wa pembeni wa Simba mechi iliyochezwa Zanzibar, lakini hakuchukua sheria. Hii ya juzi mwamuzi anaenda kumsonga mwamuzi, mwamuzi naye atoe kadi ya njano wala atoe kadi nyekundu. Kwa hiyo amestahili sana kushushwa daraja. Ile niuma zaidi kutokea dole la kati, kututukana mashabiki. Maana walikuwa uwanjani waliona na walio kwenye TV waliona. Ina maana wapenzi wote wameona. Tatu, rais wa Yanga. Rais wa Yanga ni mtu poa sana. Rais wa Yanga ni mtu mstaarabu sana. Mimi toka siku nyingi nilikuwa namsema hivyo. Katika viongozi wa staarabu yule jamaa ni mstaarabu. Akatoka jukwani akaenda kumsihi. Usiacha hayo mambo bwana, acha. Anatokea humu. Anambana, anatokea kwenye miguu humu. Hataki, anaenda kufanya vurugu. Anambana. Kwa hiyo jinsi gani anaonyesha Diarra amekuwa mtovu wa nidhamu na sheria ingebidi adabishwe kwa kufungua miezi 6, sio mechi tatu.
Mchungaji, hii michezo mitatu ambayo Djigui Diarra amefungiwa, unaliona pengo kwenye kikosi cha Young Africans?
Mimi nahisi makipa wote ni wazuri. Hata huyu atakaye daka ni kipa mzuri.
Twalibu Mshery, Hussein Masalani.
Wote wazuri mpaka yule wa national team bwana. Ni mzuri, wala hawana shida yote. Diarra hata sipokuwepo, Yanga kama anajipanga vizuri mechi zao watashinda. Lakini sio eti kwa sababu Diarra hayupo eti ndio mechi za kumchekea, hapana. Tena hao ndio wanaweza kadaka vizuri kwa hata Diarra. Ujue watu wamekariri kwamba Yanga bila Diarra maisha haiwezi kwenda, hapana. Wakina Msheri kwa hapa nafasi wanakupa, wakina nani hao wanakupa nafasi na timu inasonga mbele. Huyu alichoniuzi ni tabia yake tu ya kufokea waamuzi. Lazima ni pembeni kamfokea, huyu kamfokea. Hii inatupa picha ambayo kwamba anazidi kuwa mtovu wa nidhamu kwenye ligi yetu. Yeah.
Wanasimba mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye fedha kwa bodi ya ligi. Kila adhabu zinapokuja Simba mmo ndani, milioni 10. Mashabiki wa Simba kwa kurushia chupa waamuzi kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji, na bodi ya ligi imeandika kabisa hili sio tukio la kwanza kwa mashabiki wa Simba kufanya hivyo. Mnaigharimu timu yenu, mchungaji.
Na kwa nini kwetu mambo yanakuwa makubwa? Yaani tukio likitokea upande wa Simba inakuwa ni kubwa kuliko ilikuwa upande wa Yanga. Mimi na hiyo kitu nashindwa kuelewa ni kwa nini.
Kwani Yanga warushage maji, warushage makopo? Wanarushaga mbona? Mechi nyingi sana wanarusha. Kwa nini hawachukulii sheria? Kwa hiyo ni Simba tu, yani sehemu inaonekana kuchukulia hela ni sehemu ya Simba tu. Lakini matukio ya Yanga anayafanya, ina maana mechi zote hizo Yanga warushage maji. Mbona mechi ya Zanzibar Yanga walirusha makopo? Mbona hawaja nani? Yanga walirusha makopo ile mechi, lakini hakuna ile mechi na Prison watu wamerusha makopo. Mbona hawajapewa? Kwa nini Simba tu? Kila mechi inakuwa ni Simba ni Simba. Kwa hiyo umeona sehemu ya kuchukulia hela ni upande wa Simba. Ndio hayo nilikuwa nataka kuyazungumza hapa. Hili tukio la Diarra lingekuwa ndo kipa wa Simba, wewe ungeniambia miezi ingeenda mpaka hata 9.
Na unadhani kwa nini unafikiri hivyo kwamba ingekuwa kwa upande wa Simba adhabu ingekuwa kubwa kuliko Young Africans? Nini kimejificha kwenye hilo unalozungumza?
Mimi sijui, kwa sababu hata ukiangalia adhabu iliyotolewa kwa huyu bwana ndio viashiria vyenyewe. Mimi nashangaa nalalamika kwamba mtu kafanya tukio kubwa akapewa adhabu ndogo. Yani ni kama Diarra kaenda kupumzika tu. Waandishi wa habari, wapenzi wa mpira, wote walitegemea Diarra ataweza miezi 6. Miezi 3 la kutaka kumpiga mwamuzi, miezi 3 la kutoa dola kati, vyote vile. Na hii faini mbona imeenda sawa? 2 2. Ingebidi iendane sasa miezi 3 3. Tukio ile miezi 3, tukio ile miezi 3. Hapo kila mtu angeridhika, lakini malalamiko yatazidi kuwa mengi tu. Kwanza utasikia kwa watu wengine. Watu hawezi kukubaliana na hii tukio, watalalamika.
Hili halijakaa sawa kwa upande.
Haijakaa sawa, haijakaa vizuri. Kwa sababu naona kwa hiyo tukio la mwalimu kufungiwa mechi 3 na tukio lilofanya Diarra eti vinaendana sawa. Hapo hakuna uwiano mzuri. Sijui kanuni zao, labda kanuni zao ndio hizo, lakini kwa macho tu unaona kwamba hii kanuni haijakaa sawa.
Ulikuwa unaikubali sana bodi ya ligi mchungaji.
Na katika mtu ambaye anaitetea bodi ya ligi zote, mimi naitetea bodi ya ligi sana. Ila kwa hili wameteleza. Hili wameteleza na wameteleza, ndio maana nikakwambia hivi. Sitashangaa wakitoa adhabu nyingine tena. Inawezekana tena wakapitia tena mara nyingine.
Kama isipotolewa adhabu nyingine
Watakuwa wamekiuka, wameenda sivyo. Ile mimi na imani watakaa tena kwamba adhabu iliyotolewa ni ndogo. Na kama kwa kuna design ya kukata rufaa, labda shabiki anaweza kukata rufaa, mimi ningekata rufaa. Sasa ndio hivyo, hatuna hiyo, kulikuwa na hiyo rupo ya kwamba mashabiki wakate rufaa, ningekata rufaa.
ungekuwa na
Sasa hiyo rupo hatuna.
ukaenda kupinga hii adhabu.
Ni kupinga hiyo adhabu, lakini sasa sheria inakataa. Kwa hiyo ni kuacha kama ilivyo basi, sasa tutafanyaje?
Mchungaji, kuna taarifa nimeiona mnamkosa Jonathan Sowah kwa sababu ya utovu wa nidhamu ambao alifungiwa na timu yenyewe ya Simba. Nimeambiwa kipindi hiki cha mapumziko hilo jambo linafanyiwa utatuzi. Wewe una lipi la kuzungumza? Maana malalamiko yamekuwa mengi kwenye Simba, mnakosa ile mshambuliaji halisia, ndio maana mna struggle kupata magoli. Jonathan Sowah sakata lake mchungaji.
Kwanza mimi nimefurahi msimamo wa klabu. Ule ndio msimamo ule wa klabu unatakiwa iwe vile. Sisi hata tukipata matokeo mabaya, kama mtu alikosea aendelee kuadhibiwa. Viongozi wamefanya jambo zuri sana, tena nawapa hongera, wamesimama kwa msimamo thabiti bila kuyumba kuhakikisha Sowah anaadhibiwa kutokana na matukio aliyofanya. Simba mimi nawapendea hapo tu. Wana misimamo. Hata ulivyomwona nani kipa wa national team alikaa karibu msimu mzima hakudaka ndani ya Simba. Yuko Simba lakini hadaki. Manula. Ule ndio misimamo unatakiwa viongozi wawe vile. Sio kiongozi nani mchezaji anafanya tukio afu unamchekelea. Eti wewe rais mzima wa klabu unaenda mgombalia mchezaji asifanye tukio, yeye bado anataka kufanya tukio na anaona poa tu. Kwanza kisheria ingebidi rais wa klabu ya Yanga Afrika amwadhibu tena huyu Diarra. Ya huku ni mengine na huku angefanya hivi, angemwadhibu. Maana kumbuka kuna makipa wengine nao wanaona yale matukio. Wataona kwamba yule anapendelewa, anaonekana ni bora kuliko wachezaji wengine. Kwa hiyo Simba kitu alichofanya, wamefanya tukio zuri. Sowah tukio alilofanya ni la kinizamu ambalo ni baya katika klabu. Viongozi wa Simba wamemfungia, hata kama Simba itakosa mshambuliaji na kuna mechi tumecheza bila mshambuliaji, tumeona poa tu, lakini sheria ichukue mkondo wake. Viongozi wa Simba nimewapa heko sana kwa hilo. Wamefanya jambo zuri sana. Yeah.
Asante mchungaji.
Mungu awabariki sana. Na leo kesho tunaenda kuombea wachezaji wetu watano. Tutaenda kumwombea Libasse.
Basi ndio yuko visiwani Zanzibar na kula
Asipate majeraha, ale bata tuko safi asipate majeraha. Tutaenda kumwombea Ture, nani Ismail Ture tutaenda kumwombea, tutamuombea Dirok, tutaenda kumwombea Kibabage, tutaenda kumwombea, tutamwombea pamoja na Oura. Ndio wachezaji ambao tunaenda kuwaombea kwa asipate majeraha mpaka tunaenda kuchukua ubingwa mwaka huu.
ndio wachezaji ambao mnaenda kuwaona.
Bado hujanielewa vizuri. Wachezaji ambao tunaenda kuombea, kwa sababu narudia tena. Tunawaombea kesho. Tunaombea Jumamosi na Jumapili.
Ni tukio maalum kabisa.
Ni tumbio maalum na majina yao tutawaweka kwenye madhabahu.
Okay.
Kwamba hakuna mtu atakayewagusa kwa kupata majeraha mpaka tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Maana kuna viashiria tumeviona. Libasse, Innocent, Ismail Ture, Dirok pamoja na Kibabage pamoja na Oura. Na Loemba naye yumo. Ndio wachezaji hao sita tu ambao tunaenda kuwafunika wasipate tatizo lolote mpaka ligi inaisha na Simba akaenda kuchukua ubingwa akiwa ni wazima. Maana kuna viashiria tumeona kwamba kuna watu wanataka kuwaumiza. Sasa sisi tumechukua, sisi waka tunataki mapema kwa sababu mwaka huu tumeingia M4 kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo tumejipanga mapema pasipatikane na injury yoyote ya wachezaji hao tuliowataja. Kwa hiyo maombi yanaanza kesho kuanzia asubuhi mpaka Jumapili tunamaliza maombi yetu.
Ulimsikia Ally Kamwe alisema hakuna timu ya kuizuia Young Africans kuchukua ubingwa, na unasema mnaenda kuchukua ubingwa.
Hayo mambo yalikuwa ya zamani, sasa hivi ni mambo mapya. Hayo mambo anayozungumza yule bwana yalikuwa ni ya zamani. Sasa hivi tumekuja na jambo jipya. Ili jambo jipya unaloliona ile ndio Simba anaenda kuwa bingwa mwaka huu na bila wasiwasi wote. Kwa hiyo mimi nitakupa sifa tu za mwisho. Simba sasa hivi ndio timu ambayo ina mvuto kuitazama. Simba sasa hivi ndio timu ambayo ni bora. Simba sasa hivi ndio timu ambayo kila mtu anatamani kuiangalia. Simba kwa sasa hivi ndio timu ambayo inaonekana kwamba inaonyesha kwamba ina mwanga mbele kuliko timu zote za ligi kuu.
Asante mchungaji.
Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu awabariki wachezaji wote wa Simba na Mungu awabariki benchi la ufundi la Simba. Simba bingwa mwaka huu.